Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba jamani, kila mmoja achukue nafasi yake akae. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naruh, naam. Sasa hivi tunaanza safari yetu. Safari ya kwanza tunakwenda Gharu Thawr, pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahama kwenda Madina, yeye na Abu Bakar walikwenda wakajificha katika lile pango lile ambalo jina lake ni Gharu Thawr. Na shekhe inshallah ataweza kutolea maelezo ili tukifika pale maelezo yake yawe madogo, lakini asilimia kubwa tunatoa ndani ya basi humu. Alafu pale unaenda kuona kivitendo lile sehemu husika ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondoka hapa Maka ndo kaamriwa na Mwenyezi Mungu aende Madina. Alikwenda akajificha hapo yeye na Abu Bakar. Wakati amejificha hapo, Mama Asma binti Abi Bakar yeye ilikuwa anaondoka usiku, anawapelekea chakula pale na anawapa habari za Maka. Alafu mama yule anarudi kesho yake hivyo hivyo mpaka Mtume akaondoka Gharu Thawri akaelekea zake Madina. Kwa maana hiyo inshallah tunamwachia Sheikh Twaha Suleiman Bane aweze kuendelea kuzungumzia eneo hilo, ili tukifika tutakuwa na maelezo madogo sana, wakati maelezo yote tunapata ikiwa tuko nini ndani ya basi. Kwa Sheikh Twaha, fali tafadhali mashkur muazzaza inshallah.
Na hii safari sio kwa kila Muislamu anapotoka kwake anafanya hivyo. Zaje kuwepo mtu hapa na hizi nyuzi nyuzi za buibui zikawa ziko salama, wewe unatuzugazuga, umetumwa nini wewe? Basi ikawa ndio sababu hatimaye wale wakatafuta maeneo mengine, na pale ikawa ni salama kwao kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Ile kukimbia kwa pale ilikuwa ni moja tu katika asbab, na kama alivyoashiria Sheikh Kijepa, mwanamke jasiri Asma binti Abi Bakr radhiallahu ta'ala anha, ikawa yeye analeta chakula pale. Utaona ule ujasiri ukubwa wake. Sisi tumetoka kwa basi pale Maka, hatujafika hapo. Sasa fikiria, yeye ilikuwa ni tukio la kujificha, kwa sababu anamjua Makuraishi na mtu Abubakari anakokwenda watamfuata, lakini alijitoa kishujaa, akawa anapeleka chakula pale kwa wakati muwafaka mpaka zoezi la hijra lilipokuwa ni salama, wakatoka wakaenda. Tukifika Madina, Allah akipenda, tutaelezana alifikaje, alifikia maeneo gani na ilikuwa nini, lakini tuseme tu kwamba Ghari Thaur ilikuwa ni eneo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakari walijificha kwa muda ili huko mjini ile sakasaka ile ipungue kasi yake, na kweli ilipungua baada ya Allah kuwakatisha tamaa, na hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasafiri kwa muda uliosafiri yeye na Abubakri mpaka wakafanikiwa kufika Madinat el-Munawwara. Kubwa tunalojipata ni ile darasa katika swala hili. Mtume Mwenyezi Mungu anaweza kunusuriwa na Mwenyezi Mungu kwa neno kun fayakun, lakini Mtume Mwenyezi Mungu alichukua tahadhari katika kukwepa hawa maadui. Alithubutu hata kumweka mtu kama kanyaboya kwenye kitanda chake alale, ili wale wasiwe na wasiwasi, waone huyu mpaka atakapoamka atakuwa mikononi mwetu. Kwa hivyo kuchukua tahadhari zinazokwendana na Uislamu wako mtu ni jambo sahihi. Usiache kufunga mlango wako ukasema Mungu yuko, si sahihi. Usiache kuwakwepa maadui ambao unaamini hawa bado wanazo nguvu za kibinadamu, ukachukua tahadhari ya kuwazuga. Mtu akakwambia hapana, wewe tawakala ala Allah. Kutawakala ala Allah kuendane na kuchukua asbab. Mtume Mwenyezi Mungu alichukua asbab, akamweka Ali kwenye kitanda chake. Alichukua asbab, alisoma aya ambazo kwa imani kwamba zinawaviza wabaya wako. Alikuwa akisoma waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Na kweli macho yao walilala usingizi fo fo fo, wakawa hawawezi chochote, na safari ikawa.
Lakini pia kwa kuwa wao hawakuwa na taaluma nzuri ya njia, walimkodi mtu muaminifu. Manake ilikuwa kweli sifa ya uaminifu kwamba hakumwambia mtu yoyote, huku akijua kuna zawadi nono, lakini Abdallah bin Uraiqit hakumwambia mtu, bwana we wako mahala fulani, kachukua hiyo tugawane 10% yangu mimi ndio niliwafikisha pale. Alikuwa mwaminifu, alithibiti hiyo siri. Lakini kwenye hilo jua wewe, safari nyeti kama hiyo anakodiwa mtu ambaye si Muislamu. Sasa na wewe kama kuna taaluma, kuna huduma ambapo huwezi kuipata ila kwa asiyekuwa Muislamu, ili ufanikishe Uislamu wako, itumie. Usiache kupanda basi limeandikwa pale la Mzee Joni, ukiuliza gari ya kafiri, gari ya mgaratia, unatembea kwa miguu mpaka unang'oka soli ya unyayo. Dini kama hiyo haipo. Alikodiwa mtu si Muislamu ili afanikishe safari ya hijra. Kwa kweli ukitaka kudadavua yaliyotokana na kipande hichi tu yako ni mengi, lakini pia kuonesha ujasiri wa mwanamke katika kufanikisha mafanikio kadhaa ya Uislamu. Tunakuta hapo kina Khadija akiwa kama mke alipopata fadhaa alimshaurije? Alimpeleka kushauri, kupata ushauri kwa watu wenye hikma na busara. Lakini unamkuta Asma huyo anabeba mavyakula na kuyaficha huku akijua watu wanamtambua yeye ni nani, na kwa muda ule wakimwona eneo watajua huyo anaenda kwa ajili ya jambo gani. Ni shujaa. Kwa hiyo wao ni mashujaa, matukio ambayo hayo historia inasajili kuonyesha kila mwanamke anayejua Mwenyezi Mungu watu tunaojua. Tumewahi kusema utakuta tuna ibada sisi tunazifanya katika hija hii za kurejea, ni kwa sababu Allah ameenzi ule ujasiri wa mwanamke yule aliyokuwa akitembea Safa, akifika kule anaangalia mwanawe alikomwacha kwenye eneo la Zamzam, vipi yuko salama, anapanda huku. Allah kwa kuyaenzi yale, sio kawekea tarehe ya hafla, ameyaenzi kuyafanya ni sehemu ya nguzo za hija, utembee Safa na Marwa kama alivyotembea yule mwanamama. Kwa hiyo Uislamu unamjali, unamwenzi, lakini ni yule mwanamke anayejijua na anayejitambua. Sasa huku tunakokwenda, kwa kweli hii ni ziara tu, kwa sababu tumeuzuru huu mji, halina tendo hili mahusiano yoyote na ibada ya hija. Hija ya mtu inasihi bila ya kuja huku, lakini kwa kuwa sisi hatujui, pengine ndio mara moja kwa miaka yote 100 ya umri, tunatumia fursa ya kufika na kuona. Lakini tukijalia kufika ni jambo letu la kihistoria. Mtu unasoma sira, ukimfundisha mtu Ghari Thaur, unajua nililiona na linahusika na yapi. Lakini angalia ule umbali, watu walitoka kule, tena kwa mazingira ya wakati huo, sio barabara za lami, njia za milimani, unakanyaga mtu kama unakanyaga makali ya panga, lakini watu ni kwa ajili ya Uislamu, si kitu kingine. Kwa hivyo hii sio dini ya kunyekanyeka hivi, mtu unakuwa laini laini, mtu huna ujasiri, huna ukakamavu. Ni dini ya ukakamavu, ndivyo ilivyopokewa na ndivyo ilivyohudumiwa. Tukishafika pale ni kiasi cha kuona, hata kama utaona pengine kuna watu wanawasaa, pengine watasubutu waende mpaka pale, lakini sisi mazingira hayaturuhusu na wala muda pia hauruhusu. Wewe ukitoka hapa ukisoma kipengele hicho, basi utakuwa unayo picha kidogo ya kujua kuhusu Ghari Thaur. Nafikiri Sheikh Juma hayo yanatosha kwa ufupi.
Naam, nadhani mmepata historia hiyo kwa ufupi, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuona wenyewe pale katika lile pango la Gharu Thauri. Lakini kuna kitu shekhe hapa alikigusia, akamzungumzia mwanamama Asma bint Abi Bakari. Hebu angalieni nyinyi wenyewe tulikotoka Maka.
Radhiallahu ta'ala anhu. Ni msafara huu wa iTravel Hajj and Umrah, tukianza sasa ziara tukisubiri mwezi 8 kwa ajili ya kuanza nia kwa ajili ya haji. Kwanza ziara Maka nzima, maeneo yote ya misingi iTravel imeamua kuwapeleka basi mahujaji wake ili wapate kilichokuwa bora na vile vile wapate kujifunza historia sahihi kupitia maneno mazuri kabisa na kinywa kizuri. Sheikh Taha atakuwa anakitoa maelekezo hayo insha Allah. Lakini kwa sasa tukishashuka hapo tunapanda kidogo pembeni hapo kuangalia vizuri zile njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita hapo inshallah. Shukran, tuendelee kuwa nasi.
ما في مشكلة. شفت رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام مختبئ في الغار هو وأبو بكر الصديق، لكن التبرك لا، الدعاء لله.
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Naam, Shekhe anasema hivi, kama mtasema mnapanda kule hakukatazwi, lakini kwenda kutabaruku, yani kama vile mtu akaa naomba, hicho kitu hakipo. Pamoja na kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa siku tatu pale, lakini ilivyo inatakiwa mtu unaona tu yale madhahiri, tarehe namna ilivyokuwa Mtume alivyohama, alivyokaa pale, basi yote mtakoyafanya maana yake mnamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
اللهم صل وسلم على
Sawa? Naam. Salamu alaykum wa barakatuh. Tusikilizane ndugu mahujaji. Ndugu mahujaji. Muhammad sawa. Nano na natakallam. Jamani, hapa lile pale mnaliona lile pale juu kabisa pale. Pale ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka na Abi Bakari radhiallahu anhu, walipandisha pale juu. Pale juu kabisa pale. Pale juu pale kuna kama tobo ndio linaitwa ghar. Sawa? Ndio linaitwa nini? Ghari. Huu ni mlima, lakini ghari ni lile tobo lilikuwa pale, pango lile. Kwa maana aliingia ndani pale sehemu ambao anakaa kama anaweza kukaa kama watu wanne au watatu. Waliishi pale kwa muda wa siku tatu. Mama Asma ilikuwa ndo anatoka zake kule anakuja pale. Na katika ziada kama tulivyoambiana kwenye semina, Asma anakuja pale alikuwa ni mjamzito, tumbo lishakuwa kubwa. Sawa? Hebu fikirieni alivyokuwa anakuja pale, ana tumbo kubwa bado kama miezi miwili kujifungua. Lakini anakuja pale analeta chakula na atoa habari zilizokuwa Maka. Kwa hivyo pale ndipo Mtume alipokuja akapanda pale, lakini sehemu yote haikuwa na majumba, ilikuwa ni mpango kama vile unapanda mapango unashuka, unapanda unashuka mpaka unafika pale. Mwanamama alikuwa mjamzito, tumbo kubwa, lakini naye anapanda anashuka, anapanda anashuka mpaka anaingia pale juu. Kwa hivyo pale ndipo Mtume alipojificha pale siku tatu, usiku na mchana.
Maelezo yale ya siku tatu ndio yale mnayosoma kwenye Barzanji. Wa aqama fihi thalatha, walikaa hapo kwa siku tatu. Sasa kuna tarehe ndio sema kuna bui yule ali tahmil hamaim, njiwa aliweka mayai, wal anakibu hima, na buibui aliweka nyuzi zile kuzugazuga kwamba haielekei kwa aliingia mtu hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Endelea Maulai.
Kwa hivyo nadhani yale ndio tuliambiana kwenye gari, eneo lenyewe liko pale juu. Lile ndio jabali kwenye kilele kama vile Kilimanjaro, alafu ndio kuna pango pale.
Kama kilele yake ni utakuta mshimo kama huu. Ndio maana hizi
Tumeona kina mama, tumefahamu vizuri eh? Haya, kwa hiyo mshaona sasa kwa macho yenu sehemu alipokuwa Mtume anahama kwenda Maka kwenda Madina, alitabikaje mpaka kule akaja akajificha pale.
tabikaji, hakuna shalami wala nini,
Tumeelewana akina mama na mahujaji wote kiujumla.
walivyoutaabikia Uislamu watu.
Naam, naam.
Alafu mtu anakudanganya maposa, unaacha Uislamu wako. Mwamposa anakudanganya, si nikuombee, unaacha dini mara moja. Watu wametabika kiasi hicho. Hii haifanyi kazi bwana. Basi kama unaisikia ndio hivyo kwamba hii sisi tumepata tabu kuta tunaona adha joto hili, lakini watu ndio walikaa mle. Allahu akbar, Allah.
Salamu alaykum.
Mlima wote ulikuwa mmoja mpaka leo. Umevunja vunja ili kupata mahali njia ya kusogea watu. Tosheka tu unafungua kitabu cha sira nyumbani unasomesha kama sijui Nurul Yaqini, Khulasa, ukuta Ghari Thauri.
Ukifika pale kileleni unakuta huo kuna mshindi.
Naam, salamu alaykum.
Na kwa wakati huu sekunde ukae, maana joto kali.
Halo, salamu alaykum.
Ikiisha zana unajitambulisha jina lako, umeingia lini, uko wapi, chochote, isizidi dakika moja.
Okay. Okay. Si Madina hapa.
Jitambulishe, jina lako, uko wapi? Mpe.
Tunaye mama mmoja hapa katika mama zetu ambao wamesafiri na taasisi hii ya iTravel Hajj and Umrah. Tuzungumze naye basi mawili matatu. Mama yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala barakatuh.
Na unaitwa nani?
Naitwa Fatma Abdurahmani Mringo.
Dada Tanzania, unatokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam.
Aha. Sawa, ni ziara hii ya kiibada ya haji, mashallah. Kwanza Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kufanikiwa katika safari hii.
Shukran.
Leo tumetembelea wapi katika ziara hii?
Tumetembelea Maka kwenye pango alikojificha Mtume.
Umekuja kujifunza historia katika maeneo ambayo mtume wakati anatafutwa sasa alikwenda kujificha. Umepaona?
Ndiyo tumepaona. Na naona mlima, naona pango, naona mlima lakini pango silioni kwa kifupi, lakini nasikia ndani ya ule mlima ndiko alikojificha kwenye pango, ndani ya pango.
Naam. Ndiyo. Unajisikiaje kuona maneno ya kihistoria kama haya?
Najisikia furaha sana na nafikiria hali halisi ilivyo hapa na jua lilivyo kali.
Ndio.
Najiuliza, je, siku ya mwisho ikoje? Kama hapa bado sio moto wa jahannam tunaosikia. Lakini sasa hivi naiona hii hali ilivyo kali, kwamba ukiambiwa ukae hapa masaa matatu manne, sijui unakuwa kwenye hali gani. Nashindwa kuelewa kwamba hiyo siku ya kiyama moto wa jahannam vipi ukoje?
Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao hawajahamasika katika masuala ya haji? Naam.
Na washauri wafike watembelee maeneo yote ya Maka na Madina, waone hali halisi ilivyo, ili kila mja azidi kupata imani. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu, aniwezeshe niweze kurudi tena katika mji huu.
Mashallah, masha, shukran sana wa jazakallahu khair. Fanya maigizo eneo moja inakuwa sio tamu.
Sasa
Shida kapata eneo lingine. Sio, umenielewa?
wala mna shida.
Sawa.
Huyu tutamkamata sehemu nyingi kweli kweli huyu.
Eneo lingine. Huyu mwamba lazima.
Hiyo dhahabu hiyo.
Hapa sasa itakuwa tunaigiza watu wanne wa ndani kitu kimoja.
Huyu Masi nataka ongea naye Kiarabu.
Inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي العزيز، كيف حالك؟
الحمد لله بخير.
الحمد لله. هذا مكان يسمى جبل ثور.
نعم نعم.
ماذا استفدت بزيارتك هذا اليوم؟
أول شيء أن أتعلم جهاد النبي صلى الله عليه وسلم في تبليغ الإسلام، وكيف أنه عانى ووجد المشقة البالغة لكي يصلنا الإسلام بيسر وسهولة.
أيوة. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. أيوة. الله أكبر. الله.
فلما وصلنا وجب علينا أن نصونه وأن نحافظ عليه وأن ننشره، لأنه جاء بعد كفاح وجاء بعد جهاد، ولم يأتي يعني مزخرفا أو مزينا.
أيوة. الله. أيوة. أيوة.
فهذه أسماء الحامل التي كانت بطنها كبيرة وتحمل داخل الطعام، وكانت في شهرها الأخير.
أيوة. أيوة.
يعني تخيل الحامل تمشي هكذا في هذا جدا.
أيوة. هناك صعب جدا، لكن
ثم هاجرت ووضعت مولودها عبد الله ابن الزبير بن العوام، لأنها كانت متزوجة الزبير بن العوام، والزبير هذا ابن عمة النبي صلى الله عليه وسلم، فالرسول حنكه.
الله الله صلى الله عليه وسلم. خير خير. أيوة، هذا ماذا تقول لأخي
نعم.
Huku tunaenda baba, huku tunaenda.
الذي لم يأتوا لزيارة الحج أما لم يقصوا حج؟ ماذا تقولون لهؤلاء؟
نقول لهم نتعلم جهاد النبي صلى الله عليه وسلم في تبليغ هذا الدين، ومن استطاع منكم الحج لبيت الله لمن استطاع إليه سبيلا، لا نرغم كل
أيوة أيوة أيوة،
100,000 hata saa 10 tutazipata.
المسلمين، ولكن كل إنسان يجب أن يعتبر هذه فريضة من فرائض الدين، لا يبخل عليها.
إن شاء الله خير. الله شكرا.
بارك الله فيك.
بس حياك الله، بارك الله أخي العزيز.
بارك الله.
100,000 msitupeleke kwenye 100,000 za saa 7, tutazipata hata saa 10. Nasema tunatengeneza taasisi na tunawapa masomo mahujaji. Maana tukitaka
210 ريال، 210 ريال.
Mpenzi mtazamaji, ni Yutong hiyo ambayo inaendeshwa na Mpakistani, ambapo tuko katika ziara leo tarehe 8 tarehe 7 mwezi huu wa 6 mwaka 2024, siku ya Jumamosi, mida ya saa 6:30 adhuhuri, tunaelekea katika sehemu nyingine. Ni mahujaji wa taasisi ya iTravel Hajj and Umrah ambao wanaingia katika magari yao, gari lao tayari kwa ajili ya kuanza ziara. Leo ni siku ya ziara, leo ni ziara.